Warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, tunakaribisha tena katika msururu wetu wa vipindi vya Muharram ambavyo tumekupangia kila siku kuanzia saa 5 hadi saa 6. Kwa leo hii kidogo tumeghafilika, lakini kwa sababu ya dharura tunaanza kwa sasa hivi saa 6:30. Kumbuka tunakuletea vipindi hivi moja kwa moja kupitia channel zetu za kijamii Al Ihsan TV katika mitandao yetu yote ya kijamii. Mimi ni wako Ramadhan Salim Fujo, na leo hii studioni tumepata bahati ya kuwa naye Sheikh wetu Sheikh Muhammad Ali Bute ambaye ni mudir wa Markaz Swalihin Kisauni. Na leo hii tunataka kuzungumzia kuuliwa kwa Imam Hussein. Nafikiri hii ni historia ambayo wengi wetu tungependa kuifahamu na kuielewa vizuri. Basi hakuna mwingine atakayeweza kutusimulia ama kutuelezea kisa hiki isipokuwa ni Sheikh wetu ambaye tayari yupo studioni hapa aweze kutuelimisha na elimu ambayo Mwenyezi Mungu amemruzuku na sisi tunufaike kutoka kwake. Si mwingine isipokuwa ni Sheikh wetu Muhammad Ali Bute ambaye yuko hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni furaha kubwa Sheikh Muhammad kukupata katika studio zetu za Al Ihsan TV, kwa sababu najua majukumu yako ni mingi na simu mara nyingi tukikupigia kidogo imeshikika, lakini leo ni bahati kubwa. Kwa hivyo nakaribisha katika studio, karibu sana, wasalimie watazamaji kisha tuendelee.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza kabisa ndugu zangu watukufu Waislamu, mimi ndio nimebahatika leo kuja Al Ihsan.
Naam. Naam.
Sio Al Ihsan wamebahatika kwamba nimekuja, bali mimi ndio nimebahatika kuja Al Ihsan TV, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka za kituo kama hichi, kituo cha kheri, kituo cha dawa, kituo cha ilmu, kituo ambacho lengo lake ni kunufaisha umma.
Amin. Amin. Naam.
Na pale mnapotupigia simu wakati mwingine ikawa hatushiki, Sheikh Rama, si ujeuri wala sikujiona, lakini wakati mwingine mambo huja akashikana, ikawa labda mtu ana dhurufi kidogo, lakini na mara nyingi alhamdulillah tutazungumza.
Naam. Naam. Kabisa.
Kwa hivyo kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kutuafikia tukakutana hapa, na vile vile ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi ni katika ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam. Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na tumekutana leo kuzungumza tukio miongoni mwa matukio makubwa ya kihistoria.
Naam. Naam.
Tukio hili tusilizungumze kwa hisia.
Naam.
Wajua historia ukisoma kwa hisia ni tofauti na kuisoma kwa akili. Ukisoma kwa hisia hukuathiri. Inaweza kaisoma historia. Nakumbuka mimi wakati nikiwa madrasa nasoma, nilikuja nikapata, babangu alikuwa na kitabu ile Tarikhul Khulafa ya Imam Suyuti.
Naam.
Bas nikamuomba kile kitabu, nikawa nasoma zile historia za makhalifa.
Naam.
Na hapo mimi mwanafunzi nasoma Mambrui. Nilipofika katika khilafa ya Sayyidina Uthman mpaka nikafika namna alivyouliwa, wallahi niliangua kilio,
Ulikasirika, ilikuumiza.
kwa sababu nilisoma kihisia. Sasa historia ukiisoma kihisia itakuumiza, na ukiisoma kiakili utaisoma kisha utasema haya ni mambo yalitokea, Mwenyezi Mungu ametukinga na shari ya hayo mambo na maisha yataendelea mbele.
Itakuumiza.
Kwa hivyo leo insha Allah tuna tukio la kihistoria, na kwa hakika ni tukio la kuhuzunisha. Na tukilizungumza hili tukio haitoi sura kwamba tumekuwa mashia, kwa sababu watu wengine huchukulia Imam Hussein ni mashia. Imam Hussein ni wetu sote, na huenda ikawa sisi ni wetu zaidi kuliko wao, lakini wao wamejipambanua zaidi na kule kujipiga makonde, kujikatakata, kufanya hivi wao, lakini Imam Hussein ni wetu Kwa sababu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Kuonyesha kwamba wetu zaidi. Sallallahu alaihi wasallam.
Na kama ni mjukuu wa Mtume Muhammad,
Na hakuna chengine ambacho tukitaka kutoka kwa Mtume isipokuwa kama kina Imam Hussein.
naam.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume atuambie sisi, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sitaki munilipe chochote kuwaletea utume. Mtume atuambia nataka tu muwapende jamaa zangu, na katika jamaa zake ni Imam Hussein. Haya maneno hawakuambiwa mashia pekee yake, tumeambiwa sote.
Naam.
Kwa hivyo Imam Hussein ni wetu sote, na tukimzungumza twazungumza mtu wetu, hatuzungumzi kutoke sura ya kwamba Al-Ihsani labda wamekuwa mashia ndio maana akaanza kumzungumza al-Imam al-Hussein.
Mtu wao. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yusuf aya 111 alisema, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Kuzungumza historia za watu waliopita huwa kuna mazingatio kwa mtu ambaye ana akili. Si mazungumzo ya uzushi, makana hadithan yuftara, si mazungumzo ya uzushi. Lakini mtu akisoma ile historia ya mitumi, historia ya watu waliopita, wema, wabaya, mwanadamu hupata ibra ndani yake. Kumzungumza au kuzungumza maqtalul Imam al-Hussein, namna al-Imam al-Hussein alivyouliwa,
Naam.
itatulazimu kihistoria kidogo tuanze nyuma.
Sawa.
Tuanze nyuma kidogo, yani tuanze mbali. Kwanza tumjue al-Imam al-Hussein ni nani.
Nani? Naam.
Mtume alikuwa akimwangalia vipi al-Imam al-Hussein? Jamii ilikuwa ikimwangalia vipi al-Imam al-Hussein?
Vipi?
Na baada ya mtume kuondoka, ni matatizo gani ambayo al-Imam al-Hussein alipambana nayo mpaka mwisho akafikia mahali pa kuuliwa?
Naam. Alipofikia. Naam.
Na tutamtegemea ndugu yake al-Imam al-Hasan kidogo, kwa sababu kuunganisha historia ya al-Imam al-Hussein huna namna, wakati mwingine mpaka na al-Imam al-Hasan pia na yeye aweko.
Aweko.
Al-Imam al-Hussein maarufu jina lake ni Abu Abdullah, Abu Abdullah al-Hussein ndio maarufu. Na Al-Imam al-Hussein ni sibtu Rasulillah. Sibtu Kiswahili tuita kinda. Kinda. Sio kama maana wajua elewa Kiswahili cha kinda.
Kinda. Naelewa hata yule njiwa mdogo aitwa kinda.
Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe ndiye aliyemuita al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein kwamba ndio sayyida shababi ahli al-janna, ndiyo mabwana wa mabarobaro watakaoingia peponi.
Allahumma salli sallim alayhi.
Yani kule peponi watu wazima wale wanaokufa na miaka 60 70, wale watu wazima wakiingia peponi, mabwana wao ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar.
Naam.
Wanawake watakaoingia peponi wote mabwana wao ni Mama Fatima, Mama Khadija na wale wanawake watukufu wale wanne.
Wale wanne waliotajwa. Naam.
Lakini na vibarobaro watakaoingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie na sisi.
Amin ya Rabb.
Wale mabarobaro wote watakaoingia peponi mabwana wao watakuwa ni al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein.
Ahsan.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyopokea Abu Sa'id al-Khudri, Mtume alisema al-Hasanu wal-Husainu sayyida shababi ahli al-janna.
Sallam alayhi.
Hasan na Hussein ndiyo mabwana wa mabarobaro watakaoingia peponi.
Wa mabarobaro pepo. Naam.
Sibti kama nilivyotangulia kuzungumza hutumika kwa mtoto. Mtoto wako ni sibti, lakini zaidi hutumika kwa mjukuu. Na tunaposema sibti Rasulillahi, manake ni wajukuu, ni makinda ambao ni wajukuu wa Mtume. Pamoja na kwamba sibti hutumika kwa mtoto wako ule mzawe mwenyewe, lakini zaidi katika lugha ya Kiarabu hutumika kwa maana ya mjukuu.
Naam. Ni mjukuu.
Tafsiri ya sibti katika Munjid, katika kamusi wanasema ni qit'a, ni kipande. Kwa hivyo tunaposema hii ni kinda, maanake ni kipande changu mimi, huyu mjukuu ni kipande, ametokana na mimi.
Ametokana na, yani, na mimi. Naam.
Hawa mabwana Mwenyezi Mungu awe radhi na wao.
Naam. Naam.
Jina lake kamili haswa ni Al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab Utaendelea na nasaba ya Mtume mpaka ufikie Ibn Nizar Ibn Maad Ibn Adnan, ile nasaba ambayo kwamba tuisoma madarasa.
Naam.
Babake Alimamu Al-Hussein ni Alimamu Ali karramallahu ta'ala wajha, ambapo Alimamu Ali alikuwa ni khalifa wa nne, na Alimamu Ali yeye na Mtume ilikuwa ni ibnu ammi. Manake mtume wetu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Ali ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa hivyo hawa ni mababa zao walikuwa ni ndugu.
Ni ndugu.
Mamake Alimamu Al-Hussein ni Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli sallim alayhi
Kwa hivyo tunaposema kwamba Alimamu Al-Hasan na Alimamu Al-Hussein walikuwa ni makinda wa Mtume, ni kwa sababu wamezaliwa na binti ya Mtume, ni wajukuu zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
sallallahu.
Alimamu Al-Hussein kuzaliwa kwake kuna tofauti kidogo kwa wanahistoria, lakini kauli yenye nguvu zaidi ni kwa Alimamu Al-Hussein amezaliwa mwezi wa Shaabani mwaka wa 4 baada ya Mtume kugura kuingia Madina.
Naam.
Yani Mtume alipoingia Madina alikaa, baada alipofika ule mwaka wa 4 ndio alizaliwa Alimamu Al-Hussein.
Hussein.
Tofauti Alimamu Al-Hussein na Alimamu Al-Hasan, tofauti yao ni ndogo sana kiumri. Yani mkubwa ni Alimamu Al-Hasan.
Naam.
Alipozaliwa Alimamu Al-Hasan, Mama Fatima aliketi ule muda wa kutopata damu ule, kama tunavyojua mwanamke akizaa kuna muda kidogo hapati hedhi yake.
Naam. Naam.
Alipopata hedhi akapata tohara moja tu. Baada ya hiyo tohara moja ikaingia mimba Alimamu Al-Hussein.
Tena. Naam.
Sasa ukisoma historia ya Alimamu Al-Hasan alizaliwa mwaka wa 3 Mtume baada ya kugura kwenda Madina.
Naam.
Alimamu Al-Hussein amezaliwa mwaka wa 4.
Kwa hivyo mpishana tuna mwaka mmoja.
Yes, mwaka mmoja tu. Hawa ndugu wawili. Na alipozaliwa kama ada ameletewa Mtume, na Mtume akamwadhinia akamswalia. Mtume akamwadhinia kwa sikio lake la kuliani, akakimu kwa sikio lake la kushotoni kama ilivyo katika sunna.
Naam.
Kisha Mtume akamuuliza Alimamu Ali, umeamua kumuita nani?
Akamuuliza sasa mkwe wake.
Amuuliza babake mkwewe sasa. Na hata alipozaliwa Alimamu Al-Hasan ilifanyika hivyo hivyo. Na Mtume alimuuliza yeye Alimamu Ali alipomzaa Hasani kwanza, umeamua kumuita nani? Akasema nimeamua kumuita Al-Harbu. Harbu ni vita. Hasani huyo. Mtume akamwambia la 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 la, hakuna majina ya vita kwetu. Akamwambia huyu ni Hasan
Kwa hivyo ile jina lilitolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipozaliwa Alimamu Al-Hussein, lile jina la Harb, vita, bado liko kwa Sayyidina Ali.
Atakalitoa tu.
Atakaye mpate mtoto muita Harb. Alipozaliwa Alimamu Al-Hussein, alipotoka Mtume, alipomwadhinia Mtume akamwambia umuita nani?
Na mwakwenda nani? Naam.
Asema nimemuita vile vile Harb. Mtume akamwambia la, huyu ni Hussein. Kuna riwaya kwamba kulipozaliwa mtoto wa tatu, Mtume baada ya kumwadhinia akamuuliza na huyu nani? Akamwambia vile vile ni Harb. Akamwambia la, huyu ni Muhsin. Kisha Mtume akamwambia Sayyidina Ali, watoto wangu nimewaita majina ya watoto wa Nabii Harun. Nabii Harun alizaa mtoto wa kwanza akamuita Shibrun, akazaa wa pili akamuita Shabirun au Shubairun, akamzaa watu akamuita Mushbirun.
Majina chezapo hapo tu.
Hapo hapo. Na ukiangalia majina ya juu kwa Mtume ni Hasan, Hussein, Muhsin. Nabii Harun majina ya watoto wake ni Shibrun, Shubairun, Mushbirun. Yazunguka zunguka.
Hapo hapo.
Akamwambia mimi nimewaita watoto wangu majina kama Nabii Harun alivyoita watoto wake majina.
Watoto wake. Naam.
Tukisema kwamba Mtume kama taarikhi inavyozungumza, kwa Mtume aliketi Madina miaka 10 na Alimamu Al-Hasan alizaliwa baada ya Mtume kugura Madina kwa miaka 3.
Naam.
Alimamu Al-Hussein amezaliwa baada ya Mtume kugura kwa miaka 4.
4, naam.
Hii ina tafsiri kama Mtume akiondoka duniani, Alimamu Al-Hasan ana miaka 7, ana miaka 6, ana miaka 7 naam. Alimamu Al-Hussein ana miaka 6, Alimamu Al-Hasan ana miaka 7.
Ile atakuwa 7.
Kwa hivyo utaona kwamba walikuwa ni vijana Wadogo sana wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka duniani.
Wadogo. Allahumma salli. Naam.
Mama yao alikufa mapema. Kuna riwaya za kwamba mama yao alifariki baada ya Mtume kwa miezi 3. Kuna kauli za kwamba alifariki baada ya Mtume kwa siku 95. Wengine wanasema siku 24.
Ambayo ni
Siku 95 ni kama miezi 3 hapo hapo.
na siku kidogo.
Kauli ambayo imeenea zaidi katika vitabu ni baada ya miezi 6 ndipo Mama Fatima alifariki. Kwa hivyo walimkosa mama yao wakiwa wadogo.
Kwa miaka 7 hapo hapo kama na miezi kadhaa. Na 6 na miezi kadhaa.
Naam, hapo hapo. Naam.
Naam.
Mtume alipokuwa hai sallallahu alaihi wasallam alikiwapenda sana hao wajukuu wake Alimamu Al-Hasan na Alimamu Al-Hussein.
Allahumma salli sallam.
Na tuweze tukasema ni kama kipindi ambacho Mtume alikuwa yuko hai alikuwa akiwalea mwenyewe,
Alikuwa akikaa nao.
akikaa nao mwenyewe Mtume. Mtume akiswali, akitoa khutba yuwabeba mpaka swala. Ziko hadithi mbalimbali zimekuja. Mtume hufunga swala hivi na huko amembeba mjukuu wake Hasan. Akirukuu yarukuu naye. Alafu Mtume akitadili waitadili naye. Akisujudu yuenda yumweka hapa kando. Mtume yusujudu, yuaketi, yusujudu mara pili, kama yusimama yuambeba tena.
Yambeba.
Riwaya nyingine Mtume safari moja yuwaswali, aswalisha watu, Mtume akawa amesujudu, masahaba wakaona mbona sijida ya Mtume leo ni ndefu. Mpaka sahaba mmoja akainua kichwa kuangalia, akamkuta al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein wameketi kwenye shingo ya Mtume wenyewe wacheza.
Naam.
Kisha baadaye walipoondoka Mtume akaketi akapiga salamu. Masahaba akamwambia Mtume, mbona leo sijida imekuwa ndefu? Mtume akamwambia hakuna chochote kilichozidi, lakini watoto wangu wajukuu walikuja wakapanda kwenye kichwa hapo kwenye shingo ikawa wacheza, nikachukia kuwaondosha.
Sasa kinusha wataondoka staki.
Basi ndio maana sijida ikawa ndefu sana.
Kwa hivyo alikuwa na mapenzi makubwa sana.
Bali katika mambo ambayo ilikuwa Mtume hayapendi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa hapendi akiona wakilia. Mtume alikuwa akipita nyumbani kwa Mama Fatima wakati mwingine akiwasikia wajukuu wake walia, Mtume alikuwa akimwambia Fatima, akimwambia kwa mfano kama ni Imam Hussein au ni akamwambia asikitihi, mnyamazishe, fa inna bukaahu yu'dhini, kilio cha mjukuu wangu chaniudhi. Mama Fatima huja kumbembeleza mpaka mtoto kama yule akanyamaza, kwa sababu kilio kilikuwa kikimkera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hivyo haya ndio malezi ambayo waliyapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, malezi ya mapenzi. Safari moja Mtume amepanda kwenye mimbari watoa khutba siku ya Ijumaa. Ghafla akaingia Imam al-Hussein msikitini. Alipoingia Mtume, alipomuona Mtume hakuweza kuendelea na khutba, akashuka na mtoto yeye akatakata safu yaja mbele, mtoto mdogo, na mtoto yeye akatakata safu yaja mbele.
Alikuwa tu mtoto mdogo.
Mtume akashuka kwenye mimbar akaenda akambeba, akapanda naye kwenye mimbar, kisha Mtume akatoa khutba mpaka akamaliza.
Naam.
Lakini alipopanda naye Mtume akasema ni kweli Mwenyezi Mungu amesema innama amwalukum wa auladukum fitna. Ambaye maswahaba, nilipomwona mjukuu wangu nimeshindwa kuendelea na khutba, nimependa nimbebe. Kwa hivyo Mtume akambeba akatoa khutba mimbarini mpaka ikamalizika, akaenda akashuka kuzwalisha na mtoto amembeba mjukuu wake.
Bado amembeba.
Mahaba ambao waliyapata watu kama hawa sana.
Aliathirika sana nao.
Mtume aliondoka duniani, Saidina Bakari akatawali. Akaondoka duniani Saidina Umar akatawali.
Akatawala.
Akaondoka duniani Saidina Uthmani akatawali.
Naam.
Katika zile dhurufi za kihistoria ambazo twazisoma, maimamu wanne.
Za maimamu wetu wanne.
Akatawali Saidina Ali. Khilafa yake ilikuwa ni miaka 4 na miezi, lakini ilikuwa khilafa ngumu. Katika makhalifa wote hakuna khalifa aliyesukwa sukwa kama yeye.
Kama yeye.
Vita mara huku ni vita vya yeye na kina mama Aisha, mara huku ni vita vya kina Muawiya, yeye na kina Muawiya, mara huku ni vita yeye na Khawarij. Kwa ufupi, katika makhalifa wote wanne hakuna khalifa ambaye alienjoy yani, hakuna khalifa ambaye hakuenjoy khilafa kama Saidina Ali.
Kama yeye.
Aliishi katika misukosuko mpaka akauliwa ndani ya misukosuko. Alipoondoka duniani Saidina Ali, Sasa watu wakaulizana, nani atakuwa khalifa?
Kiongozi.
Wakaona kwa wakati ule hakuna zaidi ya Imam Hassan, mjukuu wa Mtume.
Hapo ashakuwa mtu mkubwa.
Washakuwa watu wazima. Manake hiyo ni baada ya miaka 29.
Ashakuwa watu wazima.
Ukiangalia khilafa ya Sayyiduna Abu Bakar ni miaka 2 na miezi. Sayyidina Umar ni miaka 11 na miezi. Na wewe wajua mambo ya hesabu nikizungumza hivi, usha plus miwili
Alikasa. Plus 11 ni 13. Na walikuwa na 6 ama 7.
10. Nani?
Mama alivyoondoka. Mtume alivyoondoka alikuwa na
Bali Mtume alikiondoka wao walikuwa na miaka 1 na miaka 6, 1 na miaka 7.
naam. Kwa hivyo alivyoondoka Mtume akaanza Abubakar miwili, ambao akafika kama 9 hivi.
Kwa hivyo Sayyidina Abubakar miwili. Naam. Sayyidina Umar miaka 11.
Naam, akawa shavuta kama miaka 20.
Sayyidina Uthman miaka 12 alitawali. Utaona umri wao bado umezidi kwenda.
Umezidi mbele.
Sayyidina Ali miaka 4. Kwa ufupi ukihesabu, ukiangalia na ile miezi miezi, nimekwambia kila mtu na miezi yake.
Naam.
Ukihesabu hii miaka ya waliotawali hawa makhalifa wanne kamili ni miaka 29 na miezi 6. Sawa? Ukiangalia miaka ni hiyo miaka 29 na miezi 6.
Miezi.
Hisabu miwili ya Sayyidina Bakar, hisabu 11 ya Sayyidina Umar. Mingapi hiyo?
Miwili ya?
12 ya Sayyidina Bakar, 11 ya Sayyidina Umar, 12 hiyo sio?
Naam. Naam.
12 ya Sayyidina Uthman,
Hiyo itakuwa 24.
24. Hisabu miaka 4, miaka 4, miaka 5 astaghfirullah, ya Sayyidina Ali.
Naam.
Ishakuwa ngapi hiyo?
Itakuwa 29.
29, miaka 5. Hii 29 kisha kuna miezi miezi. Huyu kuna miezi miwili, huyu miezi mitatu.
Ya kuongeza ongeza.
Ukichanganya itakuwa ni miezi 6.
Naam. Kwa hivyo 29 na miezi 6.
Na miezi 6. Baada ya miaka 29 na miezi 6 kuanzia kufa Mtume, sasa watu hawajui kiongozi awe nani.
Kwa hivyo vijana walikuwa kwa miaka 37 takriban.
Takriban watu wakakubaliana kiongozi awe Imam Hassan.
Naam.
Na kipindi hichi ambacho Imam Hassan yuabaiwa khilafa, Muawiya na yeye yuko Sham. Muawiya ibn Abi Sufyan kule Sham, yeye si khalifa, ni amir. Manake Sayyidina Umar alipotawali katika kule kupeleka magavana, mtume lugha hii itaelewa haraka, magavana wale wenye kutawali majimbo sehemu tofauti,
Waitwa magavana, naam. Naam, lakini watu wanaripoti kwa huyu khalifa.
kwa Amirul Mu'minin ambaye ni Sayyidina Umar.
Naam.
Muawiya alimchagua akampeleka Sham, Syria kwa leo, yeye akawa ndiye gavana wa kule.
Gavana kule. Naam.
Na Muawiya alikuwa ni mtu ajua kwenda na watu kule Sham, akapendwa na watu wa Syria wakampenda, akawa yeye ndiye khalifa wao.
Naam.
Alipouliwa Sayyiduna Uthman, na Sayyidina Uthman ni katika Bani Umayya, Sayyidina Muawiya katika Bani Umayya. Muawiya akatumia, nazungumza kihistoria ilivyo, wala sizungumzi kwamba nina chuki na Sayyidina Muawiya, ni sahaba wa Mtume.
Sallallahu alaihi
Akaitumia nafasi ya kuuliwa Sayyidina Uthman kuitatiza khilafa Sayyidina Ali.
wasallam. Kwa sababu ya upendo wa kabila lake.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo wakapigana vita kadhaa. Sayyidina Ali ameondoka duniani, Muawiya bado yuko Sham,
Na gavana kule
yeye bado ni gavana kule, na mivutano bado iko pale pale. Yeye nazungumza hii kummaanishia Sheikh Rama, ilikuwa yaonyesha kwamba Imam Hassan akitawali aendeleze mizozo
ambayo yatoka kule kule Sham.
ambayo yatoka, ambayo Muawiya kule Sham alikuwa akimzoza babake. Sasa mizozo ile amekuja kuirithi.
Amekuja kuirithi.
Kiswahili kizuri ni hicho. Amekuja kuirithi mizozo agombane na yule.
Naam.
Na Sayyidina al-Hasan ilikuwa ni mpole, tofauti na ndugu yake Imam Hussein. Imam Hussein kidogo alikuwa ni mtu
Balabala.
si bala tuseme lugha hii. Alikuwa ni mtu mkali mkali.
Hasira hasira kidogo.
Lakini Imam Hassan alikuwa ni mpole. Imam Hassan aliposhika uongozi akaangalia zile dhurufu, tunakokwenda lazima mimi na Muawiya tupambane tena.
Aliangalia yale mambo vile yanavyokwenda.
Ya. Kwa sababu Amebeiwa na watu wote, yani watu wote washamvote Imam Hassan kwamba yeye ndiye khalifa, lakini Muawiya amekataa kumvote.
Lakini kule kuna ushindani.
Sheria kwa kuwa Muawiya amekataa kumvote, ni Imam Hassan atoke, akapigana naye vita na majeshi akatoka. Imam Hassan akatoka na pandikizi la jeshi kwenda kupigana na Imam na Muawiya ili avote, aingie kwenye bai'a yake. Na Muawiya naye akatoka na bonge la jeshi,
Twende tukawavunja makhalifa kule.
tukapambaneni. Na hayo ndio mambo ambayo Sayyidina Ali aliyepitia. Al-Imam al-Hasan akaangalia ile hali, akaona hapana,
Naam.
tutapigana mpaka lini? Mimi nimetoka naelekea Kufa, Muawiya ametoka Sham, na yeye yuaja. Sayyidina nani na Muawiya naye ametoka Sham yuaja, tupambane, tupigane, tutapigana mpaka lini?
Na sisi wote tuna itikadi moja.
Al-Imam al-Hasan akaamua kujiuzulu. Ikiwa shida ni uongozi, basi mimi nashuka, tawali wewe.
Akaya.
Alijiuzulu baada ya miezi 6 tu.
Baada ya kupewa cheo akajiuzulu miezi 6 baadaye.
Kwa miezi 6. Na Mtume alisema uongozi wenye uongofu utakuwa ni miaka 30 kamili. Kwa hivyo ikiwa wale wametawali miaka 29 na miezi 6, Imam Hassan amejiuzulu baada ya miezi 6, itakuwa imekamilisha ile miaka 30 ambayo Mtume alizungumza katika hadithi hii.
Kabisa. Maana mwaka mmoja.
Kwa ufupi akajiuzulu na akamwandikia barua. Kulikuwa na matukio mengi ambayo yalijitokeza.
Yalijitokeza.
Yani ilifika kipindi mpaka lile jeshi la Imam al-Hasan wenyewe walimbadilikia Imam al-Hasan kwa sababu walimuona yuko baridi baridi, mpaka kuna wakati walimvua kilemba, alikuwa amekalia zulia, wakamvuta lile zulia, mpaka ikawa jamaa, jana mlimuua babangu, leo mnataka kuniua mimi.
Kwa sababu ya maneno yanayokuja mengi. Oh, okay.
Kwa ufupi yale mambo yalimfikisha mahali, yalimfikisha mahali akaona
Kulikuwa na unyonge. Heri niache.
akamwandikia barua Muawiya. Na kabla ya kuandika barua, Muawiya kule alikuwa yuwatamani lau Sayyidina al-Imam al-Hasan atakuwa tayari kujiuzulu. Akachukua karatasi nyeupe, haikuandikwa chochote, chini akacha saini yake na akaweka muhuri wake, Muawiya huyo. Akampa mtu wake, akamwambia mpeleke Imam Hassan, mwambie badala ya kupigana aandike hapa masharti atakayo, lakini aniache uongozi, mimi niko tayari kuyatekeleza masharti. Barua yaja, na huko Imam Hassan naye tayari ashaandika barua, yani hayo masharti yake.
Yaani kwamba ameshajitoa.
Kwa hivyo masharti ya Imam Hassan yamefika kule, na ile barua empty ile ikamfikia huku.
Ishafika.
Ilipomfikia akaongeza tu masharti kidogo, akapeleka. Katika masharti aliyomwandikia, kwanza alimwambia mimi nimekubali kuacha uongozi kwa masharti haya. Sharti ya kwanza, ile Baitul Mal ambayo iko Kufa, ile kodi yake iwe iko chini yangu, mimi ndio nitatumia kuwasaidia watu, ambapo ilikuwa ni pesa nyingi, ni 5,000 alf, maana yake ni 500,000 kwa lugha ya leo, 500,000 milioni 5 yani. Akichukua yeye kuganya watu kusaidia nini. Hii sharti ya kwanza. Sharti ya pili akamwambia kodi ya Faris pia kadhalika itaingia mikononi mwangu.
Mwangu.
Sharti ya tatu, ikiwa Mwenyezi Mungu atajalia wewe utangulie kufa, khilafa huu uongozi utarudi kwangu,
Kwa sasa hivi ninakupa.
kwa sasa ninakuachia wewe. Hii ni sharti ya tatu. Sharti ya nne akamwambia huna ruhusa kwenda kuua mtu yoyote Madina, Hijaz, Iraqi kwa sababu ya kifo cha Saidina Uthman, huna ruhusa hiyo.
Oh, kwa sababu ile story ya Saidna Uthman.
Sharti ya tano akamwambia nataka unipe nafasi Ikiwa nina mahitajio katika Baitul Mal niwe nikichukua katika Baitul Mal almuslimin, kama nina dharura nikichukua. Sharti nyingine ambayo ya mwisho akamwambia, hakuna ruhusa ya kumsikia mtu akimtukana babangu Imam Ali, kwa sababu wewe na yeye mlikuwa na tofauti.
Utesi. Tofauti.
Masharti yote haya Imam Muawiya aliyakubali, Sayyidina Muawiya. Kwa ufupi, kukapitishwa ile qarar, maazimio kwamba huwa amejiuzulu. Sasa watu wote wakambei Muawiya. Huu ulikuwa takriban ni mwaka wa 41 kuanzia Mtume sallallahu alayhi wasallam aondoke duniani. Na Mtume mwenyewe alitabiri kwamba Al-Imamu Al-Hasan katika mbeleni atakuwa yeye ni sababu ya watu kupatana. Watu wakasema kama Mtume alikuwa yuizungumzia hii siku.
Hiki kisa
Lakini ndugu yangu Rama anataka ujue Al-Imamu Al-Hasan kujiuzulu haikufurahisha baadhi ya watu,
kuna watu walikasirika.
ikiwa miongoni mwao ni Imam Hussein. Nimetangulia kwamba kama Imam Hussein kidogo alikuwa mkali mkali, hakufurahi.
Aliona ule unyonge.
Jeshi unalo umma, tungelikwenda tukampiga akaingia tohani. Kwa nini amsumbue mzee na leo? Lakini Imam Hassan alikuwa ni mtu baridi, mpole.
Tutaki maneno.
Manake imefika daraja mpaka al-Imam Hussein ambaye leo ndio tumzungumzia akawa mshambulia ndugu yake, amwambia ya ara almu'minin, wewe ni aibu ya waumini. Imam Hassan yake amwambia lastu mudhilla almu'minin, mimi siwezi kuwadhalilisha waumini. Lakini kwa ufupi ilifika mahali wote wakakubaliana ya kuwa wawe kitu kimoja.
Kwa kitu kimoja.
Akawa Imam Hassan ndiye khalifa wa kwanza kuachia uongozi, kumwachia mtu ambaye alimwachia Muawiya ibnu Abi Sufyan.
Naam.
Akaketi muda aliyoketi
Naam.
Al-Imam Al-Hasan baada ya kuachia uongozi, kipindi hicho alikuwa yuko Kufa. Baada ya kuachia uongozi akarudi zake Madina, katika mji wa babu yake, akawa yuishi Madina mpaka Mwenyezi Mungu akamkhitari.
Naam.
Alimkhitari mwaka wa 49.
Naam.
Yani ile suluhu ilipita mwaka wa 41, yeye akafa mwaka wa 49.
Kwa hivyo miaka 8.
Alishika miaka 8 hivi. Na kifo chake ukweli, katika historia kuna kauli mbili. Kuna kauli ya kwamba kifo chake alikufa kifo cha kawaida tu, aliugua akafa.
Naam.
Na kuna wanaosema kifo chake kimechangiwa na huyu huyu Muawiya, kwa sababu Muawiya alikuwa bado ana ile fikra ya kuwa nikifa uongozi usirudi kwa huyu mtu,
Huenda naam. Nilikuwa hataki kabisa.
hataki. Kwa hivyo kuna kauli zasemekana kwamba alimuita mkewe Imam Hassan, akamwambia mimi nitakupa dinari 3,000 na nitakuuza mtoto wangu Yazidi ikiwa utafaulu kumtilia sumu mumeo afe. Katika kauli za baadhi ya historia. Na ni kweli akamtilia sumu
Akamu.
akafa. Imam Hassan wakati yuondoka duniani akamwambia mkewe, najua umenitilia sumu nife, una mambo umeahidiwa, lakini yote ulioahidiwa hutowapata yote. Na ni kweli, baada ya kwamba ashakufa, historia yasema yule mwanamke alikwenda kwa Muawiya, nipe, akamwambia nikupe pesa kwa kumuua mjukuu wa Mtume.
Anipe ile ahadi. Akarukwa hapo hapo.
Akarukwa, basi niozeshe mtoto wako. Akamwambia ikiwa mjukuu wa Mtume uliweza kushawishiwa ukamtilia sumu akafa, mimi mtoto wangu utamfanya nini?
Utakawa wangu.
Kwa ufupi akaondoka, hakupata yale ambayo kwamba ameahidiwa.
Chochote.
Muawiya akatawali takriban miaka 20. Muawiya wakati yuondoka duniani, Na hili ni kosa kubwa la kitarikhi ambalo Muawiya amelifanya.
Naam.
Muawiya wakati akiondoka duniani, khilafa hakuwaachia watu wachague kiongozi wanayemtaka, bali kabla ya kufa aliitengeza ardhi kwamba mimi nikifa khalifa wa mtoto wangu.
Alikuwa ashajipanga.
Ashajipanga na ashamfanyia kampeni ya kutosha mtoto wake Yazid ibn Muawiya ili atawali baada
Naam. Baada ya yeye.
Taban baada ya kufa Muawiya, na kwa kuwa ashamtengezea mazingira, manake nikisema kumtengezea mazingira Sheikh Rama, ni kwamba watu walikuwa wakilazimishwa,
Ashafanya kampeni. Wakilazimishwa.
Kuna baadhi ya sehemu kama Madina, Muawiya mpaka ankwenda mwenyewe kuwalazimisha watu, lazima mumvoti mtoto wangu mimi nikifa. Alipokufa tutasema miji mingi ilikuwa tayari shamkubali Yazid, kwamba pamoja na kwamba Yazid alikuwa haswilihi kwa khalifa, haswilihi kwa sababu alikuwa hana dini ile ambayo kwamba yamfanya yeye aweze kuwa nani khalifa, kiongozi.
Kiongozi wa Uislamu.
Lakini babake tayari ashamtengezea mazingira, mfanyika vizuri.
Kampeni imfanya vizuri.
Kwa hivyo baada ya kufa babake watu
Ikawa atakaingizwe yeye sasa.
ashaingia. Lakini kabla babake kufa kuna wasia ambao alimwambia. Alimwambia, mimi naondoka duniani mwanangu, lakini nishakutengezea mambo yote. Madina watu ambao watakataa kukubei ni watu wanne. Amwambia.
Ajua hiyo historia vizuri, kule kuna shida.
Naam.
Ajua shida iko kule. Naam.
Amwambia mimi nikifa watu sampuli nne kule Madina watakukataa kukubei.
Watakukataa.
Mtu wa kwanza atakayekataa kukubei ni Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Mtu wa pili atakayekataa kukubei ni Abdullah ibn Zubair. Mtu wa tatu atakayekataa kukubei ni Imam Hussein. Mtu wa nne atakayekataa kukubei akamtaja mtu mwingine, akamtaja Abdurrahman ibn Auf kama sikosei. Akamwambia kila mmoja nitakueleza tabia yake. Akamwambia huyu Abdurrahman ibn Auf hata asipokubei, asipokuvoti, achana naye, ni mzee, atakufa hivi karibuni, hana umri yule. Huyu Abdullah ibn Umar huyu hataki kataa kukuvoti, achana naye, ni mtu mwenye apenda ibada, haya mambo uongozi hana, mwache, huyu hawezi kukudhuru.
Hana.
Imam Hussein akikataa kukuvoti, achana naye. Maana yake nyuma yake kuna wafuasi, akipiga ukelele hicho kitu hutokikalia. Kwa hivyo achana naye.
Achana.
Ama huyu mwingine Abdullah ibn Zubair akikataa kukuvote, ukimpatia nafasi muue, tena mkatekate vipande vipande. Huu ndio wasia wa baba muhusu nani?
Mtoto wake.
Mtoto wake. Na ni kweli baada ya kufa alimamu, alipokufa Muawiya, hawa watu wanne walikataa kumbei. Yazid akatumana mtu ende kule. Abdullah ibn Umar nimekwambia ni mtu wa ibada. Alipoona kwa sababu watu wengi washavoti,
Mabaki watu wachache wanne tu.
na yake akaenda kwenye mkumbo wa kuvoti,
Akampigia.
akampigia. Abdurrahman ibn Auf hakuwa shughulika naye. Sayyiduna nani Abdullah ibn Zubair alikataa kumbei. Imam Hussein pia vile vile alikataa kumbei. Lakini sasa Imam Hussein ashaambiwa na babake usimguse huyu mtu ana watu.
Ana watu.
Watu wa Kufa. Na hapa ndipo mahali muhimu sana ndugu yangu Bwana Rama.
Muhimu.
Watu wa Kufa. Kufa iko Iraki. Watu wa Kufa ambao Sayyidina Ali baada ya kubeiwa aliishi Kufa. Yani alibeiwa Madina Akenda akaishi Kufa mpaka akauliwa Iraq, akauliwa kule.
Akaenda akaishi Iraq.
Watu wa Kufa wakaanza kuandika barua kumpelekea Imam Hussein, sisi tuko nyuma yako.
Barua kwamba alikuwa na watu wake wengine wakaongezeka.
Yes.
Naam.
Kuna kauli ukiwasikia watu wasema kwamba Mashia ndio waliomuua Imam Hussein. Nataka hii nukta ifahamu vizuri. Kwa nini sisi twasema Mashia ndio waliomuua Imam Hussein, kisha wakageuka wao wakamlilia Imam Hussein?
Wakajikatakata.
Wakawafanya watu wengine, wakawafanya madhehebu mengine kwamba hayana uchungu na nyinyi ndio mliomuua, kisha nyinyi ndio mwajifanya mna uchungu na yeye.
Vipi
Imam Hussein yuko Madina mwenyewe ameketi. Yazid ibn Muawiya hana habari naye, kwa kuwa huyu amekataa kunibei, wache nishaambiwa niachane naye.
Nishaambua niachane naye.
Barua zikaanza kutoka Kufa, sisi bana hatujaridhika na uongozi wa huyu mtu, tunataka wewe uje ututawali, sisi tuko tayari kwa kila kitu, sisi tuko.
Wakupokezana.
Barua nyingi, barua yasemekana zilifika 8,000.
Zaja kwa kuja.
Kwa siku moja. Kuna siku moja Al-Imamu Al-Hasan alipokea barua kwa mkumbo mmoja, Imam Hussein, barua 600 kwa siku moja, barua 600.
Hussein. Kwa siku moja.
Barua zote zamwambia njoo tutawali, njoo tutawali, sisi hatuko tayari kutawala mtu mwingine, sisi mwenye kutawali wewe, sisi tuko nyuma yako kama tulivyokuwa nyuma ya babako.
Njoo tutawale.
Wakamwandikia Al-Imamu Al-Hasan kuanzia hataki, mpaka mwisho akaona madam barua ni nyingi namna hii, yaonekana kwamba hawa watu wana ukweli, wanahitajia mimi nikatawali.
Asante kwa. Naam. Naam.
Lakini kabla ya kuondoka Al-Imamu Hussein akaona wacha kwanza nimpeleke ndugu yangu aende akanifuatilie vipi huko.
Hussein.
Akamtuma ndugu yake aitwa Muslim ibn Aqil. Akamwambia Muslim ibn Aqil, barua zimekuwa nyingi, nataka uende wewe kwanza Kufa. Ukiwaona hawa watu ni kweli wanihitajia mimi niende, basi nijulishe nitoke huku Madina nije huku.
Niende.
Muslim ibn Aqil alipofika Kufa, watu walimpokea vizuri, watu walimpokea kwa hamu, tuko tayari, tutapigana, tutamnusuru, tutamtetea. Mpaka Muslim ibn Aqil yeye Saidina yeye ni Imam Hussein ndugu, kwa sababu huyu ni Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, manake na huyu ni Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Baba zao walikuwa ni ndugu, Aqil ibn Abi Talib na Hussein na Ali ibn Abi Talib.
Bin Abi Talib. Naam.
Kwa hivyo huyu ni Ali, huyu ni Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, na huyu ni Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib.
Naam.
Kwa hivyo hawa ni watoto wa maammi.
Naam.
Alipoona nani mapokezi ni mazuri Muslim, akaandika barua kumpelekea Imam Hussein kwamba huku ni kuzuri sana kuliko hata unavyofikiria wewe.
Mapokezi ni mazuri. Naam. Kwamba huku wahitajika.
Yeni huku watu wako tayari kutoa roho zao kwa ajili ya kupokea. Imam Hussein yale mambo yakamwingia moyoni, na alikuwa ashamwambia ukifika, ukiona mambo ni mazuri, waambie kabisa wakuvoti wewe kwa niaba yangu.
Yakamwingia moyoni. Mimi nikija tayari.
Kwa hivyo alipofika Muslim ibn Aqil, watu wakamvote. Ile vote maana ni mji mzima wa Al-Kufa, Sheikh, wote walikubali kumvote. Ndio akamwandikia barua kwamba bana, huko mambo ni mazuri, washakuchagua.
Washakuchagua.
Al-Imam Al-Hussein akajitayarisha kutoka. Akata kutoka, hakutoka peke yake, alitoka na baadhi ya watu, haswa katika familia yake na baadhi ya watu ambao wampenda penda, lakini alitoka na familia yake, watoto wake wote alitoka nao na wakeze pia kadhalika, Alitoka nao, na huu ulikuwa ni mwaka wa 60 kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam agure aingie Madina. Wakati watoka, kuna baadhi ya watu walimkataza, walimwambia usitoke, baki hapa hapa, watu wa Kufa hawana ukweli.
Baki hapa hapa.
Hao watu wa Kufa ambao leo wakupigia kelele wewe wakutaka uende, ndio waliomuua babako Sayyidina Ali juzi. Ilikuwaje waweze kumuua babako wewe wakuache?
Wasikuwe.
Katika watu waliomwambia usitoke ni Abdullah ibn Abbas. Usitoke, keti hapa. Katika watu waliomwambia usitoke ni Muhammad ibn Abi Bakrin, alimwambia usitoke. Katika watu waliomwambia Muhammad ibn Bakr mtoto Sayyidina Bakar.
Naam.
Katika watu waliomwambia usitoke ni Abdullah ibn Umar na watu wengine kadhaa kadhaa ambao walimkataza wakamwambia usitoke, bakia hapa hapa. Wewe hapa ni mjukuu wa Mtume, watukuzwa. Watu wa Iraqi ni watu wa vitimbi, ni watu kadhaa, wakamueleza. Lakini alimamu Hussein ashaangalia wingi wa barua alizotumiwa na ashaangalia barua ya ndugu yake aliyomtumia, aona kwamba haya mambo yamenyooka, haya mambo yameelekea.
Aliyemtuma. Naam.
Akawaambia watu azma'tu wa ajma'tu, nimeazimia, nimeamua, wacheni mimi niende
Iraq.
mpaka Iraqi, niende mpaka Kufa, nitakwenda nikashike uongozi maeneo ya kule.
Kujua. Naam.
Katika watu waliomnasihi usende ni Abdullah ibn Zubair. Katika watu waliomnasihi wakamwambia usende ni Abu Sa'id al-Khudri, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watu waliomwambia usende ni Jabir ibn Abdullah al-Ansari na wengine wengi. Hao kila mmoja kuna maneno ambayo kwamba alikuwa akimwambia
Kuhusu watu wa kule.
kuhusu watu wa kule.
Naam.
Alipotoka Imamu al-Hussein yuwaja Kufa,
Uko njiani.
yuko njiani. Kipindi hicho khalifa ni Yazid ibn Muawiya, yule niliyekwambia kwamba babake alimchukulia uongozi akampa wasia.
Akampa wasia.
Habari hawa hawa watu wa Kufa wao ndio wakatoka baadhi ya watu wakaenda mpaka Sham kwenda kumwambia khalifa kwamba hujue huko kuna mambo yabadilika huko.
Kwamba yuaja huku.
Hivi tunavyozungumza Husaini ametoka yuaja, ndugu yake Muslim ashakuja ashabeiwa, na Husaini ametoka yuko njiani yuaja.
Yuko njiani.
Jambo la kwanza alilofanya Yazid ibn Muawiya, jambo la kwanza alimuuzulu yule luwali gavana wake aliyekuwekwa Kufa. Kwanza alimuuzulu,
Alifuta kazi.
alimfuta kazi, kwa sababu haya mambo yafanyika
Na uripoti.
na ripoti yafanyika kwako, na wewe hujaniambia chochote. Na luwali wakati huo alikuwa ni An-Nu'man ibn Bashir, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuzulu. Kisha akaangalia ni nani awezaye kunyamazisha hii fitna inayokuja, kama itakuwa ni fitna kweli, ni nani aweze kunyamazisha? Akamchukua Abdullah ibn Ziyad, ambaye kipindi hicho Abdullah ibn Ziyad alikuwa ni gavana yuko Basra. Akamwambia nimekutawalisha Basra na Kufa. Ashamuuzulu An-Nu'man.
Naam.
Akamwambia kwa hivyo hii miji yote miwili iko chini yako.
Nataka kutumia nguvu hapo.
Naam. Na akamwambia fanya vyovyote, hata kama ni kumuua Hussein. Okay, kuna baadhi ya vitabu vyasema kwamba Yazid ibn Muawiya hakuamrisha kuuliwa kwa Imam Hussein.
Kuuliwa kwa.
Lakini kuna baadhi ya vitabu ambavyo kwamba vyazungumza kwamba
Tumia nguvu kupita kiasi.
tumia nguvu, lakini huyu mtu hii Kufa isitoke mkononi.
Iwe yetu. Naam.
Abdullah ibn Ziyad kwanza kabisa alikuwa ni mtu hodari sana wa kuzungumza. Wenyewe wanasema katika historia, hata ukisoma vile ukisoma zile kutubul adab, Kutubul adab ni vitu vya kujua mambo ya lugha hizi za Kiarabu Arabu. Wana zile hutuba zake huja wakazileta. Ukisoma utajua jamaa alikuwa ajua kupanga maneno.
Alikuwa mkwasi wa lugha.
Abdullah ibn Ziyad alipoingia Kufa, aliingia msikitini akatoa hutuba kali. Wale wale waliomwandikia barua Imam Hussein, wale wale waliomvoti Muslim, hao hao ndio waliogeuka wakamwambia Abdullah ibn Ziyad, tuko na wewe.
Vote. Hapo hapo.
Hapo hapo
Kiongozi kwa safari waja, watu washageuka.
washageuka. Na huku yule Muslim ashaachwa peke yake. Muslim ibn Aqil waliomlengesha, nitumie lugha yake leo, yani alikuwa ashajificha, manake alifika ashageuka.
Ashajua mambo ashageuka.
Lakini waliomlengesha kama Muslim yuko mahali fulani ni hawa hawa waliompokea Muslim, wakamwambia tumekuvoti kwa niaba ya ndugu yako.
Kaa pale tusubiri kiongozi aje.
Abdullah ibn Ziyad akamuua Muslim ibn Aqil, na habari haijamfikia Imam Hussein.
Bado yuko njiani maskini. Umesema tusiende na emotions lakini
Kwa ufupi, Sayyidina Hussein akapata habari kuchelewa ya kwamba ndugu yako ashauliwa na mambo yamekubadilikia.
Ashaua.
Katika waliompa habari mmoja wao aitwa Farazdaq. Wakati Imam Hussein waja na Farazdaq naye ametoka Kufa, wakapambana njiani, akamuuliza, he, ya ibna Rasulillah, wenda wapi mjukuu wa Mtume? Akamwambia mimi nitakufa. Akamwambia usende. Kwa nini? Akamwambia watu washabadilika, roho zishabadilika. Hivi tunavyozungumza mtoto wa ndugu yako ashauliwa. Akamwambia kulubuhum maka, watu wakupenda, watu wakufa wakupenda, lakini wasuyufuhum alaika, panga zao ndizo zitakazokukatakata. Usende.
Wakupenda kweli lakini watakuua.
Watakuwa usende. Imam Hussein ikabidi auite ule msafara aliyokuwa nao, akawaeleza ile hali ilivyo, kwamba ndugu yangu ashauliwa, mambo yashabadilika, si vile tulivyokuwa tukijua. Kwa hivyo nimewaruhusu, mimi nitakwenda Kufa, maadamu nishatoka sirudi nyuma.
Sirudi. Alikuwa kumbe ashajua.
Yes. Si habari shamfikia kwamba watu wameshabadilika na ndugu yako ashauliwa. Awambia mimi sitorudi nyuma, lakini katika nyinyi jeshi ambalo tuko nalo hapa, yule ambaye kwamba yuwataka kurudi, man ahabba an yansarifa falyansarif, mtu ambaye ataka kuondoka, manake tunakokuwa tutakuuliwa.
Nyinyi nirudi nyumbani.
Yule ambaye bado yuwataka kuishi
Arudi zake nyumbani.
arudi zake. Yule ambaye ameamua kwamba twende, twende. Watu wakatawanyika,
Katangaza kama grupu.
wakamwachia Imam Hussein yeye na familia yake na watu takriban kama 70. Hawa ndio waliobakia nani?
Imam Hussein.
Na Imam Hussein. Al-Imam Hussein akaendelea na msafara wake, akafika mahali paitwa Saraf. Hapa Saraf yule Abdullahi Ubaidullah ibn Ziyad ambaye tumesema kwamba ndiye baadaye ametawalishwa Kufa, ambaye kumeuzuliwa Nu'man ibn Bashir akatawalishwa yeye, atawali miji miwili.
Ambaye atawala miji miwili sasa. Naam.
Huyu bwana yeye alipoingia Basra baada ya kumwa Muslim ibn Aqil, alimchagua Al-Hurr ibn Yazid At-Tamimi, yule kiongozi wake wa jeshi, akampa jeshi, akamwambia nenda na hii barabara, pale utakapomkuta Hussein umzuie, pale utakapomkuta umzuie, hana ruhusa kufika huko.
Oh, sishajua iwaja sasa. Naam.
Kwa majeshi yakapambana mahali paitwa Saraf. Hili limetoka Kufa laja kumzuia, na hili limetoka Madina nataka kuingia Kufa.
Natoka Madina. Naam.
Sayyidina Hussein, al-Imam al-Hussein amekwambia amebaki na watu kama Kama 70.
Kama 70.
Katika hao 70 nataka ujue kuna wanawake, kuna watoto.
Watu walikuwa kuanza maisha mapya.
Yeah. Huyu aliyekuja amekuja na watu 2000. Watu 2000 na panga zao na mafarasi wao, wamekuja waja vitani.
Za kiserikali
Waja kupigana na watu takriban watu wangapi?
70.
70. Ikiwa katika hao 70 kuna nani?
Kuna wanawake na watoto.
Kuna wanawake. Wakasimama hapa mahali.
Naam.
Sasa hapa ndio mjadala ukaanza. Al-Imam al-Hussein akawaambia wale watu, huyu Al-Hurr ibn Yazid at-Tamimi, wafikiria hili jeshi alilotoka nalo Kufa hao watu 2000, wafikiria ni watu kutoka Basra? Ni hao hao watu wa Kufa waliomwandikia Imam Hussein nani?
Njoo tukutaka.
Barua, njoo. Imam Hussein sasa akashangaa, akawaambia ma ataitu illa bikutubikum, kilichonifanya mimi nikatoka Madina nikaja ni zile barua zenu. Nyinyi mmeniandikia barua mukaniita, mimi nikatoka naja, huwaje leo ghafla mmenibadilikia, mwataka kuniua?
Mama anataka kuniua.
Akawaambia fa in raja'tum raja'tu, ikiwa mmeamua hamunitaki tena, sio mambo ya kuuana, niacheni nirudi mimi Madina, nikaangalia maisha yangu mpaka nitakapoondoka duniani.
Niacheni.
Al-Hurr ibn Yazid at-Tamimi akamwambia la, maadamu tushapambana, maamuzi ya wewe kurudi hayako mikononi mwako,
Yako kwetu sasa.
yako mikononi mwa Ubaidullah ibn Ziyad, yule kiongozi ambaye ametawalishwa na Yazid ibn Muawiya, yule gavana wa miji miwili.
Kiongozi wetu.
Sasa yeye ndiye atakayetoa ruhusa urudi.
Ama sirudi.
Lakini ripoti tulionao sisi, amri tulionao sisi ni tukuchukue tukupeleke Kufa. Kisha Abdullah ibn Ziyad, Ubaidullah ibn Ziyad, yeye ndiye atakayeangalia atakufanya nini. Alimamu al-Hussein akamwambia la, na mimi kushikwa mateka nipeleke kwa Ubaidullah ibn Ziyad sendi,
Fadhali nife hapa.
afadhali hapa paone muni uwe, chagueni muniachilie nirudi kwangu Madina, hamutaki niueni, lakini kwamba nitatoka hapa mimi naelekea kwa Ubaidullah ibn Ziyad, huo ni unyonge. Lakini watu wakamshawishi,
Wale wenzake.
wenzake wakamshawishi, na lile jeshi kule likamshawishi la wale
Watu wataki kumuua.
mpaka mwisho akafikia mahali akaona wacha twende kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Pole, naona maji kidogo bwana.
Hakuna shida. Naam.
Akaona wacha twende, nilifuata ile jeshi, twende kwa huyo ambaye kwamba wamesema yanihitaji.
Yanihitaji.
Wakaenda Ubaidullah ibn Ziyad, nikisema majina nafikiri wayafahamu vizuri sasa.
Nakufahamu.
Nikisema Ubaidullah ibn Ziyad, nikisema Yazid ibn Muawiya, wajua namzungumzia nani?
Na. Naam. Naam.
Ubaidullah ibn Ziyad akamwandikia barua huyu Al-Hurr ibn Yazid at-Tamimi. Sayyidina Hussein ashakubali kwamba twendeni kwa huyu Ubaidullah ibn Ziyad.
Huyo gavana wa miji miwili.
Huyu gavana akamwandikia barua kiongozi wake wa jeshi Al-Hurr ibn Yazid at-Tamimi, akamwambia nataka mkifika mahali ambapo hakuna maji, Hussein umteremshe hapo. Hii nataka jeshi mpige kwenye kambi ambayo hakuna maji.
Hakuna maji.
Yani Hussein kwanza tumtie dhiki, tumwadhibu na kiu.
Tumwadhibu.
Taban wakaenda mpaka wakafika mahali paitwa Karbala, mahali ambapo hakuna maji. Hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 2 ya Muharram. Sio tuko tarehe 9.
Naam.
Sasa hili tukio tarehe 2 ya Muharram ya huu mwezi, na ilikuwa ni siku ya Alhamisi.
Ilifanyika tarehe 2 ya huu mwezi.
Wakawabakisha hapa, wakawapeleka hapa Karbala.
Wamechoka maskini.
Wamechoka, hakuna maji, mambo yamekuwa magumu. Wakawekwa pale Kisha ikatoka barua nyingine tena kwa Ubaidullah ibn Ziyad kupelekewa Al-Hurr ibn Yazid at-Tamimi.
Kupelekewa mkubwa wa jeshi.
Na hii barua wakati yaja, sikule kuna jeshi la watu 2000. Kulionekana tu jeshi watu 2000 ni kidogo.
Kuongezwa
Kukaongezwa watu 4000.
Inaitwa backup.
Backup ya watu wangapi?
4000.
4000.
Kwa 6000.
Wakawa 6000 kwa watu chini Ya 70.
ya 70. Wengine wanawake.
Kiongozi wa hili jeshi la watu 4000 akawa ni Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas. Na hapa ndiyo mahali pa kusikitisha. Saad ibn Abi Waqqas ni sahaba mtukufu sana wa Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Mtoto wake Umar ni katika walioshiriki kumuua Imam Hussein. Kuna hisabu siku ya Kiyama. Akapewa barua huyu Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas, akaambiwa hii barua mpelekee Al-Hurr ibn Yazid, na nimekupa hawa watu 4000 mwende kule musaidiane katika kuhakikisha haya mambo yatakwenda sawa. Kwa hivyo barua ikafika, jeshi likaongezeka. Katika barua Ubaidullah ibn Ziyad ameandika mambo matatu. Akamwambia chagua moja kati ya haya Mambo matatu.
matatu.
Hakuna la nne. Alimwandikia, alimuongeza jeshi, astaghfirullah, barua kabla barua alimuongeza jeshi hao watu 4000. Imam Hussein alipoona jeshi limeongezeka, yeye ndiye alitaka mambo matatu. Yeye ndiye aliandika barua
akitaka mambo matatu.
Mchagulieni moja kati ya matatu, ile ambalo malitaka mimi niko sawa. Jambo la kwanza aliwaambia, imma an tatrukuni arji'u min haythu ataitu, niacheni basi nirudi kule kule kwangu Madina. Ya kwanza. Ikiwa hamutaki niacheni an adhhaba ila Yazida, badala ya mimi kwenda kwa Ubaidullah ibn Ziyad, niacheni basi niende kwa nani? Kwa Yazidi mwenyewe ibn Muawiya. Tukamalizane mimi na yeye kule Sham, Syria. Ataniua, niacheni niende kwake.
Maana hizi amri zote zatoka kwake.
Zatoka kwake. Kama hili haliwezekani, niacheni an alhaqa bithughur, niacheni niingie kwenye mapango, niishi kwenye haya mapango haya. Ikiwa nitaliwa na wanyama nitakufa, niacheni tu. Nisirudi Madina wala nisende huko Sham, Syria, lakini muniache niishi kwenye mapango. Hama bwana wakayachukua haya mambo matatu, wakayatuma kwa Abdullah ibn Ziyad. Yule Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas akayachukua haya matatu akayatuma kwa Abdullah ibn Ziyad. Akamwambia, bana, huyu ametaka tumpe moja kati ya mambo matatu, tuambie tufanye nini? Yule bwana akamwandikia barua Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas, akamwambia yeye ametaka hayo matatu na mimi nakwambia wewe chagua moja kati ya mawili, imma an taktulahu wa imma an ta'tazil. Imma umue Hussein, huwezi jiuzulu katika jeshi. Ina maana yale matatu yote
yankataliwa,
bali amekhiarishwa huyu
aidha jiuzulu
au amuue Imam Hussein. Wallahi ni dunia ndugu yangu Rama. Alipopata ile barua Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas alisahau maskini kuwa huyu ni mjukuu wa Mtume. Alisahau kuwa babangu alikuwa ni sahaba mkubwa wa Mtume, na Mtume alimwombea dua babangu, dua zake ziwe zikijibiwa. Alisahau yote. Aliposoma akasema saaktuluhu, nitamua. Kujiuzulu, Niache uongozi, mimi nitamuua.
Siwezi. Naam.
Katika jeshi ikawa viongozi ni wangapi? Ni watatu. Kuna yule wa kwanza ambaye nimekutajia ni Al-Hurr ibn Yazid at-Tamimi
alikuja na jeshi la watu 2000.
Pili aka ni huyu Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas
ambaye jeshi la watu 4000.
Viongozi wawili hao. Ile barua ya kuambiwa ima umuue au ujiuzulu intoka kwa governor.
intoka kwa governor, Naam.
Aliyepewa aitwa Shimmar ibn Dhiljawshan. Shimmar ibn Dhiljawshan Aliambiwa hivi, huyu bwana akiamua kujiuzulu, wewe ndio kiongozi wa jeshi, muue Hussein.
Muue huyo. Kivyovyote hakuna kumsamaha.
Lakini akiamua kwa yeye ni jeshi, basi na wewe utakuwa ni akiamua kwamba yeye ni kiongozi, na wewe utamsaidia katika ule uongozi. Kwa takriban viongozi watatu. Kwa ufupi, alipoisoma ile barua akaamua kwamba mimi nitamuua. Na Imam Hussein ashajua kwamba hivi ni vita vishafika. Al-Imam al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu, ilipofika ile siku ambayo watamuua, ile siku ya tarehe 10, yani ilipofika ile tarehe ya 9 ya leo, nataka kwa ile tarehe 2 walipomteremsha Karbala, hapa katikati kulipitika haya ambayo tumeyazungumza, barua zenda zikirudi.
Barua zenda zikirudi. Naam.
Ilipofika hii tarehe ya leo, tarehe ya 9, Saad ibn Umar, Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas akaandaa jeshi, akatoka na watu yuenda kumua Imam Hussein.
Ameamua, uamuzi ushafikia mwisho.
Ameamua tarehe ya leo, tarehe 9. Imam Hussein alipoona ile hali na hajajiandaa, akatuma mtu wake akamwambia, mwambie Umar isiwe leo, kama ni vita vya kupigana tuuane, iwe kesho, ambayo ni tarehe 10 ya Ashura, siku ya kesho. Na yule bwana angalau aliuheshimu huo uamuzi, akaharakisha jeshi lake nyuma. Sasa Sayyidina al-Hussein akawa yualiandaa jeshi lake kwa ajili ya mapambano ya kesho, na ule na yeye yuandaa jeshi lake la watu 6,000 kwa ajili ya mapambano ya siku ya pili. Ilipofika ile tarehe 10 ya Muharram asubuhi, vita vikaumana. Al-Imam al-Hussein akatoka na watu wake. Angalia nikueleze jeshi la Imam Hussein lilikuwa vipi. Katika jeshi la Imam Hussein kulikuwa na watu 31 wapigana huku wampanda farasi, watu 31.
Na moja.
Kuna watu 40 katika jeshi lake walikuwa hawana farasi, kwa hivyo wapigana kwa miguu. Watu wangapi hawa?
Au nitakuwa naam.
71. Hili ndio jeshi la Imam Hussein. Watu 31 wapigana ikiwa mpanda farasi, watu 40 hawana farasi, wapigana kwa miguu.
Na miguu. Naam.
Jeshi lile la watu 6,000 wote wamepanda farasi na wote wamekuja na silaha za kupigana.
Na nguo za kijeshi na nini.
Taban, bila maelezo mengi, vita hivi ushajua kwamba mshindi ni nani, mshindwa ni nani.
Mshindi nani, mshindi wa nani?
Jeshi la Imam Hussein likashindwa, wakauliwa.
Katwa katwa.
Wengi waliouliwa katika jeshi la Imam Hussein ni mabarobaro katika nyumba yake, yaani watoto wake, watoto wa ndugu zake waliuliwa, kuuliwa. Waliosalimika ni hao wanawake, na aliyesalimika ni mtoto mdogo ambaye ni Ali Zainul Abidin. Leo hawa masharifu tunaoona, masharifu wote kizazi chao kimepitia njia mbili. Kimepitia kwa Imam Hussein, kimepitia kwa Imam Hassan. Sayyidina al-Hussein alipotoka kuja huku, watoto wa Imam al-Hassan wengine hawakutoka. Kwa hivyo wao kizazi cha kisharifu walikiendeleza. Watoto wa Imam Hussein waliuliwa wote kwa sababu walitoka na baba yao.
Walio. Naam.
Akabakia Imam Ali Zainul Abidin ambaye alikuwa ni kijana mdogo na alikuwa ni mgonjwa. Kwa hivyo yeye hakupigana vile vita, wakamwachilia. Mwenyezi Mungu alikuwa amejalia aachiliwe ili kizazi cha mtume, kizazi cha masharifu kitokee kwa hapo.
Kitokea.
Leo hakuna sharifu yoyote atakwambia mimi ni Husainiyun, nimepitia kwa Imam Hussein, ila lazima nasaba yake itapita kwa Imam Ali Zainul Abidin kwa sababu hakuuliwa.
Naam.
Basi kwa ufupi, wakauliwa watu wote 71 waliokuwa katika jeshi la Imam Al-Hussein.
Hussein.
Al-Imam Al-Hasan alipigana kwa ushujaa ambao wenye waliomuona mpaka hao maadui waliokuja kumpiga vita, wenye kuelezea wasema hawakuona ushujaa wa kupigana Namna ile.
namna ile.
Alikuwa ameshika panga mbili, mkono huku na upanga, mkono huku na huku yuwapigana, huku yuwapigana, huku yuwakinga, huku yuwadunga, huku.
upanga,
Lakini pamoja na yote watu ni wengi.
watu ni wengi, Alikuwa mmoja.
Kilichomuumiza, alifikia mahali kama ameshikwa na kiu.
Maji hakuna.
Maji hakuna. Lakini kuna mahali akaona kuna kijirobo cha maji. Al-Imam al-Hussein ikabidi aache kupigana ili angalau akapate yale maji.
Naam.
Alipofika kushika kile kijiriba ataka kunywa maji. Hapo ndipo kuna mtu akamrusha chembe kikampata mdomoni. Badala ya maji Akanywa damu.
akanywa damu.
Mmoja katika wale bwana, kuna bwana aitwa Ibn Sharik. Katika wale waliokuja kumpiga, hao watu waliomwandikia barua hao. Ibn Sharik akamkaribia akamkata mkono wa kushoto. Mwingine akaja akamkata upande wa kwenye atiki, kwenye karibu na shingo. Sinan ibn Anas na yeye akamdunga al-Imam al-Hussein.
Naam.
Sasa huku amekatwa mkono wa kushoto, amekatwa upanga karibu na shingo, kuna uta mdomoni.
na uta mwingine mdomoni,
Amekuja huyu mwingine na rumhi utwafumu akamdunga upande wa mgongoni. Ni mwanadamu,
au yashamalizika,
nguvu zikamwishia. Al-Imam al-Hussein akaanguka chini. Alipoanguka yule Shimmar ibn Dhil-Jawshan, yule aliyekuja na barua akamwambia Omar, kama huwezi
ukishindwa mimi ndio kiongozi.
Huyu ndiye aliyekuja akamkanyaga Al-Imam Hussein vizuri, akamkata shingo kabisa, akaepusha mwili kichwa kando kando.
na
Kisha kile kichwa kikatoa kwenye gunia akapelekewa Kwanza akapelekewa Umar ibn Saad.
gavana. Naam.
Yule mtoto wa Saad ibn Abi Waqas, akapelekewa kichwa hichi. Umar ibn Saad akakachukua kichwa cha Hussein na vichwa vya wale wote waliouliwa, na wale watoto ambao na ule mtoto ambaye ameachwa wa kiume, na wale wanawake ambao hawakuuliwa, akavichukua vitu vyote hivi akamtumia Abdullah ibn Ziyad, yule gavana,
vichwa na mateka.
Na mateka. Abdullah ibn Ziyad na akavichukua vitu vyote hivyo akavituma na Sham, Syria. Wale wanasema katika historia, alipo Imam Hussein baada ya kuuliwa, katika mwili wake kulionekana sehemu za kudungwa dungwa zile 33. Sehemu za kukatakatwa walikuta ni sehemu 24. Mwanadamu mmoja huyo. Ala kulli hal, al-Imam al-Hussein hii ndio kadhia yake. Kichwa baada ya kupelekewa nani, Yazid ibn Muawiya. Taban historia sema alilia akasema mimi sikuamrisha huyo auliwe hivi na hivi, kisha akaamrisha kichwa kikazikwa, mateka na wale akawaachilia.
Kama alijuta.
Wallahi sitaki niseme alijuta, lakini kama alijuta angeliwachukulia hukumu waliomuua lakini kama kisiasa.
kama kisiasa tu,
Kwa fupi hivi ndivyo aliuliwa Imam Hussein. Historia ya Bani Umayya au historia ya huyu Yazid ibn Muawiya, kama kuna jambo ambalo kwamba limeitia paku, limeitia ila khilafa. By the way, nikwambie kitu katika historia. Khilafa ya Bani Umayya na khilafa Bani al-Abbas. Bani Umayya walitawali miaka 91 92 hapo. Yani kuanzia Muawiya mpaka khalifa wa mwisho Marwan ibn Muhammad ni miaka 91 au 92, nimesahau kidogo. Baada ya khilafa yao ikaja khilafa ya Bani al-Abbas. Khilafa ya Bani al-Abbas walitawali takriban miaka 600.
Walitawala muda mdogo.
Waona hawa waliotawali muda mdogo walifanya mambo mengi ya kuutumikia Uislamu, walifanya mambo mengi mazuri ya Uislamu kuliko hawa miaka 600.
Naam.
Lakini kinachotia aibu hii miaka hii 91, yani hawa watu kama kuna kitu kimewatia aibu ni kumua Imam al-Hussein. Ama Yazid ibn Muawiya mwenyewe katika Katika historia mambo manne ameyafanya makubwa. Katika hayo mambo manne ambayo ameyafanya yote ni aibu. Moja ni la kumuua nani?
Imam Hussein.
Al-Imam al-Hussein. Lakini Mwenyezi Mungu halali, ndugu yangu Rama.
Naam.
Kuuliwa Imam Hussein, Mwenyezi Mungu ayache mambo ende hivi hivi? La. Al-Imam al-Hussein ameuliwa mwaka wa 61. Angalia, mwaka wa 60 Yazid ibn Muawiya yule aliyetoa uongozi, aliyetoa amri za kwamba huyu mtu adhibitiwe, baada ya kuuliwa mwaka 61 alikaa mwaka wa 62, mwaka wa 63, mwaka wa 64 akafa.
Na moja. Muda kidogo, miaka mitatu tu.
Miaka mitatu takriban. Au ni miaka miwili na.
Sababu labda kwa miezi miezi.
Mwenyezi Mungu akampa maradhi na yeye akafa ikiwa umri wake ni miaka 38. Kijana mdogo. Hawa wengine waliomuua Mwenyezi Mungu aliwaacha, hakuwaacha.
Katika wale viongozi wa jeshi.
Mwenyezi Mungu hakuwaacha Rama. Baada ya kufa Yazid ibn Muawiya, nikutajia makhalifa. Baada ya kufa Yazid ibn Muawiya akatawali mtoto wake ambaye akiitwa Muawiya ibn Yazid ibn Muawiya. Lakini ilikuwa ni kijana, hawezi mambo ya khilafa, mambo ya uongozi, akaacha. Alipoacha uongozi, wanasema alitawala siku tatu tu. Akashindwa, akaona mambo ya kupigana ama nini hizi, akaamua mimi sitaki uongozi. Alipoacha uongozi akatawali Marwan ibn al-Hakam. Alipotawali Marwan ibn al-Hakam, baada ya kufa yeye, khilafa ikagawanyika. Ikawa Hijazi khalifa ni Abdullah ibn Az-Zubair, na hii sehemu ya Sham Kufa wapi akatawali nani? Mtoto wa Marwan ibn al-Hakam ambaye ni Abdul Malik ibn Marwan. Kipindi hichi Mwenyezi Mungu akamleta mtu aitwa Mukhtar ibn Ubaid al-Thaqafi. Huyu mtu atoka Kufa. Wale wale watu wa Kufa. Huyu alipokuja yeye alikuja na nembo, alikuja na shiar ya la tharati al-Hussein, waliomuua Imam Hussein lazima tuwalipize kisasi. Na watu wa Kufa waliomuua Imam Hussein baada ya kumuua Imam Hussein walijuta. Tuandike barua, mtu atoke aje, tumgeuke sisi tumuue.
Vipi?
Kwa hivyo aliposimama Mukhtar ibn Ubaid Thaqafi kusema yala tharati al-Hussein, lazima waliomuua Imam Hussein tuwaue. Watu wa Kufa kwa sababu amejuta, wakajipanga swafu nyuma yake, lazima tuwaue, lazima tuwaue. Akawa ana kipande kizi cha jeshi. Akaanza kuwafuata mmoja mmoja. Tumesema aliyemkata shingo Sayyidina al-Hussein ni Shimmar ibn Dhil-Jawshan. Mukhtar akamfuatilia mpaka naye akamkata shingo. Akamfuatilia Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas mpaka akamkata shingo. Akavichukua vichwa vyao vyote viwili. Kwanza alipomuua Shimmar, kile kichwa alikichukua akakituma kwa Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ndugu yake Imam Hussein kwa baba. Mama zao walikuwa ni tofauti.
Naam.
Alipomuua Umar ibn Saad akakichukua kichwa akamtumia Muhammad ibn al-Hanafiya kama kumwambia mimi uko nawashughulikia waliomuua nani ndugu yako, nyinyi tulieni huko. Kisha akaketi baada ya muda kidogo akawa yumtaka Ubaidullah ibn Ziyad, yule aliyekuwa gavana ya ile miji miwili ile, ambaye ndiye alikuja akatoa khutba akamdhibiti vizuri. Sheikh alimfuatilia akamfuatilia mpaka akamtia mkononi, akamuua. Huyo hakumkata kichwa. Baada ya kumuua akamtia moto. Kwa ufupi, Ibn Kathir katika Al-Bidayah wa Nihaya akieleza haya matukio asema hakuna hata yoyote aliyeshiriki kumuua Imam Hussein ima aliuliwa Kama hakuuliwa, Mwenyezi Mungu alimpa maradhi makubwa akaondoka duniani.
ambaye hakuuta,
Asema hakuna aliyeenjoy maisha baada ya lile tukio.
Baada ya kile kisa. Naam. Katika wale watu 6,000.
Kila aliyeshiriki ima ameuliwa au Mwenyezi Mungu alimpa maradhi akaondoka duniani bila yeye mwenyewe kujua naondoka vipi, lakini hakuna aliyeenjoy maisha. Kwa hivyo ndugu yangu Rama, huyu haya ndiye Maktalul Imam al-Hussein kama ulivyotaka nieleze.
Kabisa.
Huende kama nimeeleza kwa urefu kiasi, lakini ni historia ya kusikitisha. Na mimi haya ndio niliyozungumza, nataka ujue mengi nimeacha. Mengi nimeacha kwa sababu hatuwezi tukayazungumza tukayamaliza yote.
Umeacha. Naam. Leo leo kwa ajili moja.
Lakini nina imani kwamba hata tuliyozungumza tumetoa mwangaza wa vipi ameuliwa al-Imam al-Hussein, ni kina nani walioshiriki kumuua al-Imam al-Hussein, na ile dhulma ambayo ilimpitikia al-Imam al-Hussein, na ni shahid.
Imam Hussein.
Kitu ambacho napenda kumalizia ni kwamba Imam Hussein haya ndio masiku yake. Sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tusitoke na sura ya kwamba kumzungumza al-Imam al-Hussein na kukumbuka matukio kama haya kwamba sisi tutakuwa ni mashia. La, al-Imam al-Hussein ni wetu na tuna haki ya kusikitika, tuna haki ya kuyazungumza hata tunayazungumza, kwa sababu ni dhulma ambayo ilipitika katika historia, na hakuna mwanachuoni yoyote ambaye huizungumza historia aliizungumza kwa furaha.
Ilifanyika. Naam.
Kila mmoja ameizungumza kwa njia ya huzuni, lakini watu wa Kufa ambao ni mashia kwa leo, hao hao ndio waliomuita Imam Hussein na hao ndio waliomgeuka wakamuua Imam Hussein.
Ni tukio lililohuzunisha. Naam. Na hao hao ndio. Naam.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Ustadh wangu Muhammad Ali Bute. Wallahi nimekaa hapa lakini matukio yote nimeyaona.
Ahsan.
Sasa lakini kuna swali hapa ndugu yetu ameliuliza, anaitwa Osman Muhiddin.
Naam.
Anauliza shukran kwanza, amesifu shukran sana Alisan na Ustadh Muhsin Bute kwa kipindi chako kizuri. Muhammad Ali Bute. Samahani, simu yangu imetoka kidogo. Asema darasa ni zuri ustadh. Mimi nauliza mbona mashia na masufi tunaonekana kama watu wamoja, tofauti yetu ni gani? Je, hawa ndugu zetu haya anafanya ni sawa kweli? Alafu swali langu mimi ni mashia wamemuua na walimuita kwamba waje muongoze, kukaja fitna, wakapewa maneno ambayo yakageuza roho na akili, wakamuua, kisha wakarudi tena wakaanza kulipiza kisasi kwa wale walioshiriki, ijapokuwa waligeuka wote, lakini wakalipiza kisasi kwa wale walioshiriki. Hii kihukumu ya kidini tunavyokwenda, kwa sababu wengi pia si kwamba dini nyingine ndio ilikuja kumua Imam Hussein, bado ni Waislamu walioshiriki katika maswahaba. Nafikiri ukitaja majina ulikuwa utaja majina ya watoto wa maswahaba. Hawa walifahamu vyema cheo chake na kila kitu. Kihukumu huu ni udhaifu tu ambao pengine, maanake tukizungumzia hizi story nafikiri wazizungumzia, lakini kuna mahali wasema kwamba ni kisa cha kuhuzunisha lakini lazima kizungumzwe, ni kisa cha aibu lakini lazima kizungumzwe. Hawa katika kihukumu na sheria pengine waweza zungumza vipi ustadh?
Tuanze na swali la huyu ndugu yetu ambaye ameuliza kwamba sisi na mashia tofauti yetu ni nini?
Tofauti yetu ni gani?
Mbona tunaonekana kama kitu kimoja? Nataka nimjibu jawabu ambalo nilikuwa nikimsikia mwalimu wetu Al-Imam Rahil Al-Bidhi akizungumza sana.
Naam.
Ndugu yangu Rama, sisi na mashia tofauti yetu ni moja tu, ni alhubbu walbughdhu.
Naam.
Tutatofautiana katika kupenda na kuchukia. Sote tuwapenda masharifu, sote tuwapenda Ahlul Bait, sote tuipenda nyumba ya Mtume.
Sote.
Lakini wenzetu walipowapenda masharifu, walipowapenda Ahlul Bait, wamejenga chuki kwa maswahaba wengine ambao si Ahlul Bait
Ambao sio Ahlul Bayt. Na masahaba walichangia mchango mkubwa katika dini.
sana. Hii dini isingelifika hapa leo si maswahaba.
Kwa hivyo wana focus tu na Ahlul Bayt
Wao wamefocus na Ahlul Bait peke yake.
peke yake.
Maswahaba kwa wao Wanaofaa kuitwa maswahaba, yani ambao walikuwa ni maswahaba kwa wao ni kidogo sana. Wengine nasema hata wafiki 10. Maswahaba wengine wote kwa wao hawafai. Sisi twasema dhulma iliyofanyika katika historia ni dhulma. Ikiwa masharifu Ahlul Bait wamekosewa, wamekosewa. Lakini hilo haliwafanyi maswahaba wengine wakawa ni hawana cheo chochote kwa sababu kuna dhulma imefanyika.
Si chochote, naam.
Kwa hivyo sisi na wao tutafautiana hapa katika kupenda na kuchukia.
Na kuchukia.
Wenzetu wamependa Ahlul Bait wakajenga uadui kwa maswahaba. Sisi tuwapenda Ahlul Bait. Na nikwambie ndugu yangu Rama, mtu ambaye hapendi Ahlul Bait, Uislamu wake unashaka. Utamfuataje Mtume Muhammad usipende watu wa Mtume Muhammad?
Na upendo haiwezekani.
Sisi twampenda Mtume, twawapenda Ahlul Bait na twawapenda maswahaba. Kama kuna yaliyopitika kati yao, siku ya Kiyama mimi na wewe Rama hatutaulizwa yalipopitika haya ilikuwaje nyinyi? Hatukuweko.
Sisi hayo hayatuhusu.
Yes. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kwa hivyo tuizungumza historia kama ilivyo. Leo utakaponambia ni kueleze historia ya kuuliwa Saidina Uthman kwa mfano, nitakapokueleza kuna baadhi ya majina ya maswahaba nitayataja mimi kwamba maswahaba hawakuridhika Imam Saidina Uthman kuuliwa, lakini kihistoria kulikuwa hivi hivi hivi.
Yamejitokeza.
Nitakueleza, je, mchango wa huyu ulikuwaje, mchango wa huyu ulikuwaje? Siku ya Kiyama nitakwenda mimi kuulizwa kwamba ilikuwaje yule akafanya mchango naye Muhammad hukumtetea. Nitakwenda kuulizwa.
Aulize.
Mashia wao wameichukua hiyo kwamba ni nafasi ya kuwashambulia wale, na ndio maana chuki yao ya kwanza ni kwa Saidina na historia.
Yatokana na historia.
Na by the way nikwambie kitu, hakuna ushia kama hakuna historia. Uelewa vizuri maneno.
Ushia ulitokana na hichi kisa.
Ushia umesimama juu ya historia, kulikobakia ni mbwembwe tu. Lao historia yafutwa leo, iwe hakuna hii historia, baada ya mtume kukawa hivi, akasema Bakar hivi, mashia hawana la kushika, kwa sababu ile chuki walioibeba mashia, wamebeba chuki kwa sababu ya historia. Na ndio kwanza nilikuanza kukwambia historia ukiisoma na hisia itakupeleka mbali, itakutatiza.
Itakutatiza.
Lakini historia waisoma kisha wafika mahali wasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kwa hivyo kwa ufupi, hilo ndio jawabu la ndugu yetu kwamba sisi na mashia tofauti yetu nini?
Naam. Kupenda tu na kuchukia.
Mashia ni kupenda. Wenzetu walipenda wakavuka mipaka, wamechukia wakavuka mipaka, ikawaathiri.
Historia walisikiza ikawaamsha hisia. Naam.
Swali lako kwamba hao waliomuua Imam Hussein nani Waislamu, hukumu yao kwa Mwenyezi Mungu ni ipi? Wallahi tutawaachia Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kutoa hukumu
Kama vile vile ulivyosema kwamba mwenyewe ndio yajua na sisi haituhusu.
ya haituhusu, lakini kumuua mjukuu wa Mtume ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa ambalo kwamba hata ukalifinika nguo litatoa miguu tu lionekane, halizibiki.
Ni kitu kikubwa, kitu kibaya. Naam. Halizibiki rahisi.
Hata kwa nini mjukuu wa Mtume muue tu hivi hivi? Hapana. Nafikiri ndio nimeajibu hayo maswali.
Shukran sana. Naam kabisa.
Shukran.
Shukran sana Sheikh wangu Muhammad Ali Bute. Wallahi ni furaha kubwa. Tumekaa hapa masaa mawili nafikiri sasa hivi.
Naam, masaa mawili.
Lakini mashallah kipindi kilikuwa kizuri.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu, akupe baraka, akuzidishie kila unalotaka kufanya wepesi katika mambo yako wewe na familia yako.
Sote sote ya Rabbi, sote ya Rabbi. Amina sote inshallah.
Basi tutakutana tena siku nyingine tutakapokualika inshallah, na tufanye vipindi vingine vingi, kwa sababu katika walimu zetu yeye ni moja katika asset kubwa sana. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu tuweze kufaidika kutoka kwako.
Alhamdulillah. Amina. Amina sote inshallah.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, basi mpaka kufikia hapa hatuna budi isipokuwa kukunja jamvi letu hili la leo. Umekuwa ukitazama vipindi vya Muharram ambapo tumekuwa tukikuzungumzia kisa cha kuuliwa kwa Imam Hussein. Nafikiri ni historia yenye kuhuzunisha, kusikitisha, Inakuwa emotional. Ndio maana nafikiri Sheikh wetu akatutahadharisha kabla hajaanza historia hii. Basi tukutane tena kesho inshallah tutakapokamilisha vipindi vyetu hivi vya Muharram. Mimi nimekuwa kwa Ramadhan Salim Fujo, tukutane tena kesho. Umekuwa ukitazama vipindi vyetu vya Al Ihsan. Usikose kulike, kushare na kusubscribe katika channel zetu. Kweni na mchana mwema.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات.